Ebana, ni aje vipi shwari? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV na EastAfricaRadio ambayo unaisikiliza na unaitazama sasa hivi. Mimi naitwa Shineda himself. Ebana, siku ya leo msanii Nandy the African Princess kwa mara ya kwanza amezindua record label yake mpya kabisa na kutambulisha kwa waandishi wa habari na kwa mashabiki zake. Nandy amezindua lebo hiyo leo na akisema kuwa tayari record label hiyo ina msanii mmoja wa kike na itamtangaza siku ya tarehe 19. Nandy anasema lengo la kuzindua hii lebo yake ni kwa ajili ya kutafuta na kupokea vipaji vya watoto wa kike tu. So hii record label mpya ya Nandy ya The African Princess Record Label itakuwa na dili na watoto wa kike tu. So mimi nisiongee sana, Nandy mwenyewe huyu hapa, na unaweza kushuhudia tukio zima wakati Nandy anazindua hiyo lebo yake.
Karibuni sana na tunashukuru kwa kuitikia wito, ni jambo zuri. Kwanza Happy New Year. Ndio mwaka mwingine sasa hivi na tumekutana mwanzo wa mwaka kabisa tukiwa tuna afya njema, jambo la kumshukuru Mungu. Kabla kabisa sijaanza kuongea kitu chochote, ningeomba timu yangu tufunue hichi ambacho kipo humu ndani kwenye hili pazia, and then after that ndo nitaongea. Subiri. Hichi ndio kitu ambacho kimetuleta hapa leo na tunaenda kukizindua rasmi Jumatatu ya leo tarehe 10 na Thank you so much. It's the African Princess Label. Siku ya leo Jumatatu ya leo rasmi nazindua lebo yangu ya The African Princess 2023. Kwa mengi zaidi naomba niwaeleze sasa.
Karibu sana na hongera pia.
Yes. Natumai tuko sawa. Tuko sawa. Kama mlivyoona, hii ni logo ya The African Princess Label 2023. Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii adhimu tukiwa wazima wa afya. Pili, waandishi wa habari ambao wamejitokeza kwa wingi sana, na tatu, timu nzima ambayo nimekuwa nayo bega kwa bega kuhakikisha maono yangu yanatimia. Leo ni siku ambayo nafurahi sana kiukweli sana, kwa sababu kati ya malengo ambayo kama msanii nilikuwa nimejiwekea lengo moja wapo limekutimia, ambalo ni hili. Kama msanii ambaye nimesaidiwa na watu hadi kufikia hapa nilipo, ilikuwa ndoto yangu kubwa na mimi siku moja kuwavuta mkono vijana wenzangu ili nao waweze kufikia ndoto zao.
Leo kwa kipekee kabisa natambulisha kwenu record label yangu ambayo inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta vipaji popote pale na kuvileta sokoni kama lebo. Mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike tu. Narudia tena hapo. Naona ameniangalia. Narudia tena, The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Yaani hii The African Princess Label ni lebo ya watoto wa kike tu. And tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Kwa kumaliza, niseme asanteni sana kwa kuja, na naomba kuanzia leo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona yote yanayojiri katika safari yetu ya kuanzia kama msanii kwa msanii wetu mpya. Hapo kwa kuisemea zaidi na kuitangaza rasmi, kama hapo awali tulivyosema kwamba The African Princess Label inasajili watoto wa kike tu, na mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue, kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Venue, kila kitu tutatangaza katika mitandao yetu ya kijamii na jinsi itakavyokuwa. And yeah, tuna furaha sana kutangaza hilo na nashukuru sana, mnakaribisha kwa maswali.